Anasema Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika Suratu Maryam, waqalu ittakhadha Allahu walada, na wakasema hao manasara kwamba Mungu amejifanyia mtoto, yani Mungu ana mwana. Huku ulimwenguni kuna mwana wa Mungu huku ambaye ni Isa. Waqalu ittakhadha Allahu walada, Mungu anasema laqad ji'tum shay'an idda takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada in kullu man fi samawati wal ardi illa ati rrahmani abida laqad ahsahum wa addahum adda. Neno lilofanya mbingu izidi kutetemeka na kukaribia kuchanika, andau lirrahmani walada, ni pale walipodai, ni madai tu kwamba Mwenyezi Mungu mwenye kurehemu wema na waovu ana mtoto. Neno hilo ndio maana katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu anasema sabbani ibnu Adam, shatamani ibnu Adam, mwanadamu ama kanitukana matusi makubwa mno. Ndugu yangu Muislamu, wewe anapotoka mtu akakutukana matusi, iwe wewe na yeye, iwe mbele ya watu, utafanya nini wewe? Nguvu alizokupa Mwenyezi Mungu rahisi, ukimkamata mahala popote utavunja tu. Inawezekana wewe huna nguvu, lakini nguvu za ajabu zikakujia kwa hasira, kwa nini umetukanwa? Sasa je, anapotukanwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sasa Mwenyezi Mungu anasema shatamani ibnu Adam. Wakristo kusema Mungu ana mtoto ni matusi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapo ndipo Mungu anasema mwanadamu amenitukana. Ama kunitukana kwake mwanadamu kuniambia kwamba mimi nina mtoto, na mimi sina mtoto. Qul huwa Allahu ahadun Allahu samad. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad. Hakusema qul huwa Allahu wahid, qul huwa Allahu ahad, kwamba ikiwa wahid kutakuja na ithnan na thalatha na arba, lakini ahad hakuna mwingine yeyote. Al-ahadu samad lam yalid wa lam yulad, Mwenyezi Mungu hakuzaa, maana hana mtoto wala hakuzaliwa. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, wala hakuna chochote kinachofanana na Mwenyezi Mungu katika ulimwengu huu wala katika ulimwengu wowote mwingine. Ndio maana katika masomo muhimu sana ambayo tunawasomesha watoto, moja ni tauhid, na sura nzito inayochukua tauhid biakmalihi ni Suratul Ikhlas. Na Muislamu yoyote kama hana tauhid, basi huyu Muislamu ana upungufu mkubwa sana wa silaha za kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima ajue tauhid bishatta ashkalihi wa anwa'i, tauhidul uluhiyya wa tauhidul rububiyya wa tauhidul asma'i was sifat. Aijue tauhidi hii aina tatu, amjue Mwenyezi Mungu na sifa zake Mwenyezi Mungu na majina yake Mwenyezi Mungu na vipi Mwenyezi Mungu anavyozungumza kuhusu ulimwengu ambao sisi tunaishi. Akimjua Mwenyezi Mungu vizuri, itakuwa mambo yamekuwa mazuri. Kwa hiyo neno la kusema mimi nina mtoto ni matusi. Mwenyezi Mungu anasema wanaokuwa na watoto ni wanadamu, ni majini wanazaana, lakini Mwenyezi Mungu qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Suratul Ikhlas, ahfadhuhu ana ahfadhuha ana wa tahfadhuha anta. Hii sura kila mmoja wetu anahifadhi, watoto wetu wanahifadhi. Ni miongoni mwa sura sahali mno, kila Muislamu anaijua, lakini darsa yake ni kubwa. Kwa hiyo ndugu zetu wa Kristo waingie katika Qur'anul Karim, waisome hii Qur'ani wapate kujua kinachozungumzwa katika Qur'ani ni kitu gani hasa. Sio tu wakae pembeni waseme mimi nauchukia Uislamu sababu ni dini ya mashetani.
Ni dini ya majini, ni dini ya mapepo. Kila Muislamu ana pepo mbaya. Usio hakika wa Uislamu, wala usiuhukumu Uislamu kwa vitendo vya Uislamu. Uhukumu Uislamu kwa sheria zake na taalimu zake Uislamu. Hapo ndipo utakapojua Uislamu ukweli wa kuujua. Waqalu ittakhadha arrahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Ma yanbaghi, hakuna kabisa uwezekano wowote kwa Mwenyezi Mungu kuwa na mtoto. Wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, haiwezekani kabisa kwamba hapa ulimwenguni au mahala popote pengine kwamba kuna mtoto wa Mungu. Hakuna mtoto wa Mungu. Mungu mmoja, hana mtoto, hana mke, hana baba, hana mama. Samadun ahadun lam yalid wa lam yulad. Sasa nitakupeleka katika Suratu Tauba kidogo nikwambie kwa nini Manasara wanasema Isa ni mwana wa Mungu. Tukisema Manasara maana watu ambao wanasema mtume wanamfuata Mtume Isa au Wakristo. Katika Suratu Tauba aya ya 30, na Wakristo kama watatusikia wafungue katika msahafu wa tafsir ili wapate kuona aya hii ambayo tunaizungumza. Hapa kuna watu aina mbili ambao wamezungumza maneno kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto. Aina ya kwanza ni Mayahudi, aina ya pili ni wao Manasara. Aya hizi Mwenyezi Mungu kaanza kwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, waqalat alyahudu uzairun ibnullah waqalat an-nasara al-masih ibnullah. Sasa sio manasara tena, kumbe kuna watu wengine mbali na manasara ambao pia wamedai kwamba Mungu ana mtoto. Waqalat an-nasara waqalat al-yahudu Uzairu ibnullah. Mayahudi walinena wakasema hakika Uzairi ni mwana wa Mungu. Uzair ni mmoja katika manabii au mmoja katika watu wema, kwa sababu zipo kauli mbili za wanachuoni, ima alikuwa nabii au ima alikuwa mmoja katika watu wema, kama vile kauli katika Khadr, manabii walikuwa Nabii Khidr alikuwemo au alikuwa mmoja katika waja wema, mfano wake. Sasa manabii Mayahudi na Manasara, kuna wawili miongoni mwa viumbe vya Mungu ambao wamesema ni wana wa Mungu. Sasa tunataka kusema limadha qalu hadha alkalam, kwa nini Wakristo walisema Isa ni mwana wa Mungu na kwa nini Mayahudi wakasema Uzair ni mwana wa Mungu? Kwa nini? Kilichowapelekea wao kusema maneno haya ni kitu gani? Kabla ya kukwambia ndugu yangu Muislamu ni kwa nini Mayahudi wakasema Isa ni mwana wa Mungu na ni kwa nini Mayahudi wakasema Uzair ni mwana wa Mungu na Manasara wakasema Isa ni mwana wa Mungu, nitakwambia kwamba kauli hii kwanza imepingwa na Mwenyezi Mungu vikali mno. Soma kidogo aya hii utaona Mwenyezi Mungu anasema waqalat alyahudu Uzair ibn Allah waqalat an-nasara al-masih ibn Allah. Je, kuna ukweli hapo? La, dhalika qauluhum biafwahihim, hayo ni maneno yao tu yasiyokuwa na hoja wala dalili yanayotoka katika ndimi zao. Dhalika qauluhum biafwahihim, hayo ni maneno yao wanayasema kwa midomo tu, kama mfano kusema unajua kadha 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 kadha, hayo maneno yako tu, hiyo redio kifua tu, lete hoja na dalili, mfano wake. Sasa Mungu anasema hii ni redio kifua tu kutoka kwa Mayahudi na Manasara. Hebu walete dalili kwamba huyu ni mwana wa Mungu wa Uzairi.
Hebu walete dalili kwamba Isa ni mwana wa Mungu. Ndio maana akasema dhalika qauluhum biafwahihim yudaihuna, maneno yao hayo wanaiga, yanashabihiana qaula alladhina kafaru min qablu, na maneno ya makafiri kama wao waliopita kabla yao. Ina maana si wao tu, kuna makafiri na mushirikina waliopita kabla ya manasara na Mayahudi walisema maneno kama wanaoyasema hao. Maneno gani? Mayahudi na Manasara walitanguliwa na watu wanaitwa mushirikina, wanasema almalaikatu banatullah. Walikuwa wakisema hawa malaika tunawasikia ni watoto wa kike na wasichana wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kumbe kuna wengi sana waliodai madai kama haya. Lipo kundi la makafiri na mushirikina ambalo limepita linadai kwamba Mungu alikuwa na watoto wa kike ambao ni malaika. Ukisikia malaika wao wanasema hao wasichana wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wao wakisema malaika, ndio maana unaona wakichora watu malaika wanamchora kama msichana mzuri na macho marembo na hivi na hivi, kwa kuwa wanasema ni wasichana, yani ni daughters wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Maneno haya kwa Mwenyezi Mungu ni matusi makubwa. Kama vile mtu akasimama akakutukana wewe, hutohisi vizuri tena mbele ya watu, na wao husema haya maneno mbele ya watu, mbele ya misa, husema mwana wa Mungu mbele ya watu wote. Mungu anasema ama mbingu zinakaribia kuchanika kwa kilima kizito hiki wanachokizungumza. Waqalat alyahudu Uzairun ibnu Allahi waqalat an-nasara al-masihu ibnu Allah dhalika qawluhum biafwahihim yudaihuna qawla alladhina kafaru min qabl. Hayo ni maneno yao yasiyokuwa na hoja wala dalili. Na kama yana hoja na dalili kwamba Isa na Uzairi ni wana wa Mungu, na walete hoja hizo na dalili. Kwa hiyo kila kitu kinahitaji hoja na dalili. Hivi ndivyo tunavyofundishwa katika Uislamu. La nadkhulu fi mas'alatin illa bidalil wala nakhruju minha illa bidalil. Hatuingii katika masala yoyote ila kwa dalili, na hatutoki tukaacha masala haya ila kwa dalili. Kwa hiyo Waislamu wanapozungumza vitu wanazungumza kwa ushahidi na dalili.